Tuelekee taarifa nyingine. Makundi ya wanamgambo na nguvu za kijeshi ulimwenguni vyote ni tishio kwa amani na uthabiti wa pembe ya Afrika. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amesema hivi leo Jumanne baada ya kupokea tuzo ya amani ya Nobel kwa kusukuma mbele mkataba wa amani wa Eritrea. Abiy alishinda tuzo ya amani ya Nobel mwaka huu wa 2019 mwezi Oktoba kwa juhudi zake za kuleta amani ambazo zilimaliza miongo miwili ya chuki na hasimu wa muda mrefu sana wa Ethiopia, taifa la Eritrea. Katika hotuba yake aliyoitoa City Hall mjini Oslo mbele ya viongozi akiwemo mfalme wa Norway Harald wa tano, Abiy alipongeza nia njema ya rais wa Eritrea Isaias Afwerki na kuzielezea nchi hizo mbili zina nia ya dhati kwa amani.
I accept this award on behalf of Ethiopians and Eritreans, especially those who made the ultimate sacrifice in the cause of peace. Likewise, I accept this award on behalf of my partner and comrade in peace, President Isaias Afwerki, whose goodwill.
Tangu achukue madaraka mwaka 2018, Abiy ametekeleza mageuzi makubwa ya kisiasa ambayo yamemfanya apongezwe. Pia ameondoa mivutano ambayo ilikuwemo kwa siku nyingi kati ya makabila mengi nchini Ethiopia. Tumeweka msingi wa demokrasia ya kweli ya vyama vingi na hivi punde tutaitisha uchaguzi huru na wa haki, amesema. Uchaguzi unatarajiwa kufanyika Mei mwaka 2020. Abiy amesema utawala wake umetoa gerezani wafungwa wote wa kisiasa, kufungua vituo vya kuwaweka watu kizuizini na kuacha kuwafunga waandishi wa habari.